Masikini leo hii wanahubiri madhabahuni, wanaume wanahangaika. Akisema Bwana Yesu asifiwe, kule mtandao unasoma kwa sababu ya mkondoo wamekaa vibaya. Alafu ukitoka hapo unasema, oh, wewe mwana mtumishi wa Mungu niombee. Akuombee nini? Mwingine naye anasema mtumishi wa Mungu niombee. Yaani niombee, sijaolewa, nina hamu na mwanaume. Hivi wewe unakuwa sawa sawa? Kwa hiyo unataka yako wewe? Yaani unaenda mtumishi wa Mungu niombee, niko na hamu ya mwanaume. Alafu unamwambia mchungaji wa kiume. Hivi wewe unakuwa uko sawa sawa? Dhambi, kwa sababu hiyo njia tuliyochagua sio sahihi. Na hiyo njia inaonekana tuko sawa, tunaingia kwenye makanisani hawatuambii ni dhambi, tunasema hapana, kwa kweli mchungaji wangu mimi anasema vaa, na watumishi wa Mungu wanasema vaa. Vaa kimini, vaa sijui nini, vaa taiti, naingia kanisani na taiti. Kijana naye suruali imembana mpaka maumbile yake ya ikulu yamejikusanya, yuko anaimba. Ni mwanakwaya huyo. Wanakata viuno ka utafikiri migongo haina mifupa. Wanamwimbia Bwana. Hivi tafakari ya njia yako. Mwangalia sana Mungu. Wewe utasema ninatumika, lakini kucheza kwako kule, vazi lako lenyewe ni kuwakilisha kwamba kweli huyu anayo passport. Sio naenda kanisani umenyoa kiduku. Siku hizi wamenani huku wanakata hata watumishi wanakata huku. Wewe mtumishi unayeniangalia YouTube, wacha niseme, unakata nywele hapa cha, unakata na hapa, hapa hivi zinabaki. Hivi unakuwa sawa sawa wewe. Alafu ukiambiwa unasema hapana, Roho Mtakatifu aliniambia. Roho Mtakatifu alikwambia uwe hivyo. Na mwingine anakuja na sijui ni nini hivyo visiketi vyao vifupi vifupi mpaka hapa, anaingia humo kanisani na kuambia kiko hapa, anaenda kutoa sadaka, kinang'ing'inia, alafu kina mpasuo, mitego kama yote. Anaona kabisa mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni, anatembea na matiti yake ya bandia, anatembea, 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 anafika pale anaweka sadaka, alafu anafanya kama kadondosha, anagonoka, anaondoka. Sasa utashangaa mtumishi anaanza, wewe unione ofisini, nakwambia ibada ikiisha nimeona kitu, unitafuta ofisini wewe. Kumbe mapepo anaenda kufanya uzinzi. Unione ofisini. Ofisini kwa nini? Kama una shida uiseme na watu wote wasikie kwamba umeonyeshwa ana kitu fulani. Lakini wewe na wewe uniona ofisini, utakuta wamepangana kama watu wanaenda reba. Mmoja mmoja ana kama saa 5, kumbe anamshughulikia huko. Anaingia mwingine anashughulikiwa, mwingine anashughulikiwa. Alafu unasema kweli tunaenda mbinguni. Kwa sababu ya ile njia tumechagua njia mbaya, ni pana, imejaa uasi, imejaa isari. Inasema hiyo njia inayoonekana ni nzuri machoni pa mwanadamu, mwisho wa hiyo njia ni mauti, mwisho wa hiyo njia ni kilio, ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha mpaka Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akutengeneze, Yesu akubadilishe, Yesu akutoe kwenye sigara, Yesu akutoe kwenye pombe, Yesu akutoe kwenye uchawi, Yesu akutoe kwenye roho mbaya. Unapika chakula unamnyima msichana wa kazi. Wewe una roho mbaya, unamnyanyasa mke wako, wewe una roho mbaya. Hiyo njia kataa. Unatesa ndugu wa mwanamke. Wakija pale unanuna, hutaki kupika, unang'ang'ania ndani mwanamke, unasema unaumwa, kumbe hutaki kukaa na mawifi zako. Hiyo njia uliyoichagua mpendwa wangu, yawezekana uko mahali hapo unasikia neno, ngoja nikwambie, yawezekana unakaa na mtoto wa mume wako, lakini unawapenda watoto wako tu. Hiyo njia uliyoishikilia, hiyo njia, na huyo shetani amekukamata, unanunua nguo kisirisiri, unawapa watoto wako, mtoto wa mume wako unamnyima. Alafu unasema nikifa naenda mbinguni, bye bye. Nani? Na wanaoongozaga sala ya toba watu waliokufa, mimi naonaga anakosea. Mungu mlaze mahali pema peponi. Amefanya kazi gani? Alikuwa na roho mbaya. Kwa Unakwazika, unanuna, unakasirika, unaanza kuimbiana tarabu sijui. Kweli mnaweka mashindano, mnaanza sijui ni nini sijui ni nini huko, mnaimba manyimbo ya kushindana kwa sababu ya ulaji tu. Hiyo njia mama, hiyo njia baba, hiyo njia. Na wewe uliyepanga mtu asikuendeshe, Yesu akuendeshe. Ikiwa kodi ya nyumba unalipa sahihi, uzurumu, kula vizuri, mtu asikuendeshe. Lakini unaogopa kwa sababu neno la Mungu huna. Haya, ataniroga, amenitishia, amesema hiki na kile, amesema hiki. Mwambie mimi nakulipa kwa uwezo wa Mungu, lakini usinipangie kwenye kula. Mtu anavimba jamani. Na nyinyi mnaopika, pikieni majumbani mwenu, mwachake kuweka hadharani. Mwingine anakuazika, anakuroga na kukuroga kwa sababu ya nini? Ile njia aliyonayo anaiona iko sahihi. Bwana atusaidie sana, Bwana atutengeneze sana, Bwana aturehemu sana, kwa maana tukosi. Mungu atusaidie. Wakati ujao huu ni wakati mbaya sana, dunia imeharibika, sio kila king'aacho ni dhahabu. Kuweni kabisa makini, msitoe siri zenu kwenye majumba yenu. Unayemwambia ndo atakuruka futi 100 kwa sababu yuko njia mbaya. Atakuruka mama, atakuchukulia mme wako, atakuchukulia mke wako, atakuchukulia familia yako, atakuchukulia biashara yako. Mimi nauza, napata faida hiki na kile. Oh, sijui vimekwenda vikarudi. Anatoka pale kavimba. Kumbe subiri. Anaoga na wewe mwenzangu, anaoga masikini, unakuta watu wanapita tu biashara. Jamani kulikoni? Jamani biashara yangu, jamani mimi niko na hii kitu hiki kizuri, jamani kinajiuza kizuri, kinajiuza kibaya, kinajitembeza. Mbona sasa changu ni kizuri kinajitembeza? Mdomo wako, njia uliyoichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mithali liko andiko linasema kuficha jambo ni utukufu. Sasa wewe unaporomoka mno, unatiririka mno. Basi mtu akianzisha ushoga, wewe umeshadadavua yote ya ndani. Jamani, mimi mume wangu kutwa nzima akiondoka akirudi ananiletea mche wa sabuni na nyama ya maini, firigisi sijui na bandama huko kote. Umefika kufanya nini? Umeulizwa? Haujaulizwa, umeshaanza kudadafua. Unasoma gazeti. Tuweni makini, mashetani yako yanatembea. Mashetani tunayo hapa hapa sokoni, na yenyewe yamevaa mili ya wanadamu, yako hapa anasikiliza neno. Yapo, huwezi kuyaona kwa macho ya mwili, yapo. Tena hujinyenyekesha sana. Kuwa ni makini na ile njia. Njia hii tunayokwenda ni mbaya. Wanawake kwa uvaaji tunaongoza. Tumekuwa tukitembea mapaja yetu yanapungwa upepo mpaka huko Ikulu. Nguo yote ni fupi, hata jasho hamna. Ukikaa kwenye nani, kwenye daradara unaanza tena kuvuta hiyo nguo. Kwa hiyo hukujua kama umevaa fupi au kujua. Yaani watakuwa nang'ang'aniza, maskini anaivuta. Ningelikuwa mimi nguo nachanika katikati. Hey, ili nikuaibishe. Nachanika katikati. Dada mmoja aliaibika, yuko amevaa kimini. Sasa watu wana magari haya yamejaa, jamani tunaenda mipango mipango mipango, katoka huko na kimini chake kapanda hivi, ikadadavuka yote mpaka huku. Yesu wangu, nikasema hey. Nikaenda na wahubiria mpaka huko, nikawaacha huko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameenda kupanda, hiyo nguo ilikuwa na kampasua, ile anaingia kwenye daladala, nguo ikachanika yote huko. Alafu yuko hata anageuza, mwanaume anasema oh yeah. Kasema sasa umetuzalilisha. Wanawake wakamsitiri. Yuko anakafunga kanarudi, anakafunga kanarudi, kamechanika kasketi. Kaumu kapanda vibaya. Kaka katika. Kwa nini tuvae vibaya? Kijana, kwa nini uvae mlegezo? Kwa nini unyoe vibaya? Kwa nini mdomo wako unanuka njia mbaya? Unanuka mirungi, unanuka sigara, unanuka bangi. Kwa nini? Njia uliyoichagua sio sahihi. Njia hiyo mwisho wake ni mauti. Umekunywa bia mpaka umepata kitambi. Huko tu umekazana na hiyo njia. Alafu watu wanakusifia fulani una kitambi, ehe, kumbe amejaza bia.
Ehe, kabisa, yani mimi saa hizi nimenenepa. Unanenepa vibaya baba, mbona tunaona tumbo tu? Mbona mwili mwingine unenepi? Ni kwa sababu ya mapombe. Tunanenepa kitambi tu, mwili huku unasinyaa, mabega yanapanda. Mapombe yako yanaitwa mavideko, sijui mapombe gani hayo wanapika huko Wagogo, yanaitwa mavideko. Na kweli yanawadekeza. Nakwambia mashavu yanajaa, utafikiri mpira. Kijana mdogo kajaa, mwili mzima kajaa. Hiyo njia uliyoichagua ya videko, sijui madeko, sijui yanaitwaje hayo mapombe, kiamwaga chini mpaka panawaka moto. Yana sigara humo humo, sijui yana tangawizi, yana nyembe humo humo, yana mavi ya mtu.